Mwaka fedha 2018/2019 tuliweza kupata fedha sisi serikali ya wilaya kupitia idara zetu za elimu msingi na sekondari kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 964 na laki 2. Na ukiangalia ile fedha mchanganuo wake, napenda sana kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi ambaye ni Waziri wa TAMISEMI, Ofisi ya Rais, ambaye pia ni mbunge wa jimbo hili la Kisarawe kwa kutuletea miradi ambayo inakwenda kubadilisha sasa taswira ya miundombinu ya elimu ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Lakini pia baraza letu la madiwani kupitisha kupitia mapato ya ndani fedha ambazo pia zimechangia. Tumepata kupitia mapato ya ndani shilingi milioni 107 ambayo imechangia katika ukarabati wa miundombinu ndani ya wilaya yetu hii ya Kisarawe. Sasa leo fedha nyingi ziliingia mwezi wa pili, na mwezi wa pili zilivyoingia fedha ziliingiza mradi wa serikali kuu EP4R, na pia kwa kuna fedha ziliingia kwa ajili ya umaliziaji wa maboma. Kama hapa tuko kwenye boma ambalo limemaliziwa katika shule hii ya msingi hapa Mzenga, tarafa ya Mzenga, na hii ni kata ya Mzenga. Tulipita sisi kama kamati ya usalama ya wilaya kuongea na wananchi, kwa sababu kinachotokea ni kwamba hizi fedha zinatumia mfumo wa force account. Na force account kwa maana zinaingia kwenye maakaunti ya shule. Hatutumii wakandarasi. Zinatumia local fundis. Zinatumia local fundis, zinasimamiwa na wataalam kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, kwa maana ya wahandisi, maafisa wanunuzi na wakaguzi. Lakini pia kuna kamati za ujenzi kwenye shule zetu hizi ambao ndo wana wajibu wa kusimamia, wanaunda kamati mbalimbali za mapokezi, za kusimamia na kadhalika. Changamoto kubwa ambayo niliona wananchi wengi walikuwa hawafahamu ule mfumo vizuri. Kwa hiyo sisi tulichofanya mwezi wa pili, tulielimisha wananchi. Tulifanya vikao vya hadhara kwenye vijiji vyote ambavyo vilipokea hizi hela na kuwaelimisha. Tulikuwa na kamanda TAKUKURU, tulikuwa tuna jeshi la polisi, tulikuwa na viongozi kutoka halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kutoa ile elimu wananchi waelewe kwamba hizi fedha ni za kwao, zinatumia mfumo upi na ni lazima utekelezaji wa miradi uende kwa uwazi. Na sisi mwaka huu wa fedha, mwaka uliopita wa fedha, tulianzisha mradi wa halmashauri wa kufyatua matofali. Lakini bahati nzuri ni mradi mzuri kabisa, kwa maana tunakuwa na senta moja kupata matofali yenye ubora. Yaani sisi matofali yetu mfuko mmoja unatoa block 25. Kwa hiyo hapo najua kabisa ni block, ukigonga hivi jiwe ubora uko guaranteed. Huko nyuma ulikuwa ukipeleka hela za mradi wananunua matofali ambao substandard. Unakuta jengo linabomoka, halikai vizuri. Lakini kutokana na kuanzisha huo mradi pia ikatokea changamoto ya kimiundombinu kusafirisha ili kuweza kufikia maeneo yote ya mradi kwa wakati. Kwa hiyo changamoto zimekuwa ni kama hizo, na kuna nyakati ambazo kuna wengine wanaingilia michakato, lakini hizo ni vitu ambavyo vipo na tunajaribu sisi kama serikali kuminimize kwa kuhusisha dola na kuweza kufuatilia hela zinatumika vipi na mfumo ambao unatumika katika kutumia hizo hela. Na ndio maana tunapenda kuingia wenyewe site field kuweza kujionea na kusikia kwa mafundi, kusikia kwa wasimamizi, kusikia kwa kamati za ujenzi, kusikia kwa wataalamu wetu kutoka kwenye halmashauri zetu na kuweza kuelewa kwa njia gani bora tunaweza tukaboresha hii mifumo ili mradi tu miradi ikaisha vizuri. Kwa sababu unakuta fedha ni zile zile, lakini eneo fulani wanamaliza mradi haraka kuliko wengine. Kwa nini? Kuna changamoto gani za kijamii, za kimfumo ambazo zinachochea sasa watu kushindwa kufanikisha hii miradi kwa wakati? Vyanzo vya hizi fedha, kuna TEA, Tanzania Education Authority, mamlaka ya elimu Tanzania, nao wamechangia nadhani takriban milioni 435. Lakini pia kuna hela za mapato ya ndani. Sisi kama wilaya tunakusanya mapato yetu kama wilaya, kama halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo na sisi tumechangia kwenye huo mfuko wa serikali kuu milioni 107. Yes. Ndio maana pale hata nimeweza kutweet nikasema hii ni nje ya mpango wetu Tokomeza Zero. Kwa sababu Tokomeza Zero tayari kwa mfano mwaka jana tulifanya harambee, tulizindua madarasa, tukakarabati shule, tukazindua tena madarasa mengine matatu hapa katikati, tukakarabati shule. Bado tunaendelea kupokea, tumezindua tayari maktaba moja ambao ni mchango wa Tokomeza Zero. Sasa hivi tunajenga maktaba nyingine pale Minaki.
Nadhani leo mliona tumepokea pedi, kesho tunaenda kupokea madawati 120 kutoka benki. Wiki iliyopita tena tulipokea madawati 60, kuna kipindi tulipokea madawati tena 20. Kwa hiyo ile inakuwa ni endelevu. Yes, lakini ule ambao tulifanyia ile harambee, ile ni special, ni shule maalum ya wasichana, na ile ninachotaka kwenye ile shule ni kutengeneza generation ya watoto wa kike ambao wamefundwa vizuri, wamewekwa kwenye mazingira mazuri ya kujiendeleza, wafike form 6, wafike chuo kikuu, wawe role models kwa hawa wasichana wanaochipukia. Nadhani mnaona kuna shule nyingi kama Marian, St Francis, nachukua ile cream ya wasichana na huwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo ile ndio model ambayo nataka kuapply kwenye ile shule. Tulipokea bilioni 1.8 kwenye ujenzi wa vituo vya afya vinne. Tuna kituo cha afya hapa Mzenga, kuna kituo cha afya Chole, kuna kituo cha afya Maneromango, kuna kituo cha afya Homboza ambalo jiwe la msingi liliwekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019. Na pia tumepokea hela kwenye hospitali yetu ya wilaya, tunajenga sasa hivi jengo la outpatient. Tunahamasisha sana wananchi kuwashirikisha, na njia nzuri ya kuwashirikisha ni kuweka uwazi kiasi cha fedha ambazo wamepokea. Sisi kama viongozi tunashuka, tunawaelezea jamani, hapa imekuja milioni 40, milioni 46 na laki sita, kwa maana madarasa mawili na matundu ya choo 6. Kwa hiyo mna wajibu wa kufuatilia kupitia kamati za ujenzi, kupitia viongozi wenu wa hichi kitongoji ama kama ni kijiji, kupitia watendaji wenu wa vitongoji, vijiji, wa kata, muweze kujua hela hizi zinatumika vipi. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu tumepata hela na wananchi mpo, ni lazima mchangie ili ile hela izalishe kitu cha ziada. Angalizo. Na mimi katika, kwa sababu naingia kwenye vikao, katika vitu ambavyo nitaviangalia katika kupendekeza fulani pengine ateuliwe, kuna utaratibu, lakini sisi tunaweza kutoa mapendekezo, tukatoa recommendation, tukatoa feedback. Nitaangalia kwenye hili eneo, huyu mtu fedha zilizokupo pale zilitumika ipasavyo, ama aliingia katika kashkash na PCCB kwamba lazima tukapeleka TAKUKURU pale akachunguza, sijui watu wakaingizwa kidogo selo, sijui jeshi la polisi lienda pale, kamati ya usalama ilibidi iende pale mara tatu, mara nne, mara tano. Usumbufu ni mkubwa. Hilo ni mimi nitalizingatia na sitafumba, sitapepesa macho, kwa sababu hatuhitaji viongozi ambao watakuwa ni mzigo. Serikali sasa hivi inatumia hela nyingi ya kodi za wananchi. Wewe ni shahidi. Tuna mradi kule wa kufua umeme. Mheshimiwa Rais alisema hakuna mtu ataka kutoa hela. Hela zimetokana na kodi za wananchi. Wananchi sasa hivi wanasema wanalipa hela, wanalipa hela, wanalipa kodi. Kodi yao wanapata moyo ya kulipa kodi kwa sababu wanaona vitu vinafanyika. Sasa tusivunje nguvu walipa kodi hawa kwa kuwa na viongozi ambao hawawezi kusimama kwenye nafasi zao. Sasa mimi nikasema vile ili wajue kwamba mimi nikiangalia, nikiingia kwa nafasi yangu hii ndogo ya kushauri kwamba fulani vipi, nitaangalia desa langu hapa, nitasema jamani, lakini huyu ni msumbufu. Fedha zinakuja, yeye ndio badala ya kuwa kuchochea hela zitumike vizuri, yeye ndio anataka kuchukua hizo hela. Yeye anajipa tenda, anashindwa kusimama kwenye mstari. Sasa hivi tunahitaji viongozi ambao watakuwa chachu ya maendeleo, watasaidia zile changamoto za wananchi. Kubadilisha mfumo wa fikra za mtu haufanyiki overnight. Kama mtu alikuwa na mazoea fulani, kumbadilisha ni process. Na sisi tumechukua hilo jukumu kama serikali, kubadilisha fikra za wananchi ambao bado wanafikiria mtoto wa kike ni bidhaa. Mtoto wa kike hawezi kusimama mwenyewe na akajitegemea, kwamba mtoto wa kike hastahili kulindwa, kwa sababu mtoto anapoingia, anapopata mimba ama anapoozeshwa akiwa mdogo kabisa, na wazazi wanaangalia hawachukui hatua, ni wanashindwa kumlinda yule mtoto. Kwa hiyo sisi tumechukua jukumu hilo la kutoa elimu. Mimi nilikuwa na kesi mwaka jana, OCD wangu ananipigia simu ananiambia, mkuu, kuna mtoto anaenda kuozeshwa, anaenda kumkamata yule mtu anayemwozesha na huyo mtoto. Nikamwambia sawa, kamata, afu ataniambia. Wanafika polisi kuandikishana sasa maelezo, mtoto wa kike anasema sawa, hata kaenda jela miaka 30 50 mimi nitamsubiri tu. Kweli lisema hilo hicho kitu. Si unaelewa? Kwa hiyo hii ni mindset kwamba hawaoni kama ni tatizo. Sasa wewe unawaambiaje hiyo ni tatizo?
And of course ndoa ni baraka, watoto ni baraka, lakini kwa muda wake, muda mwafaka. Kwa kipindi hichi ambacho kipo, tuache watoto, tusiwaharasi, kwa sababu wengine wanakuwa harassed pia. Kuna ukatili ambao unafanyika. Na pale nilichosema wewe umesema sio mimba tu, hata watoto au watoto wengi sasa hivi wanalawitiwa, na wanalawitiwa kwenye familia, familia zinajua. Sisi kama kamati ya usalama tutaendelea kufanya uchunguzi wetu na kuchukua hatua, lakini tunaona pia lazima tutoe elimu kwamba kuna umuhimu jamii tukabadilika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.